They are trying to cook numbers so that when elections comes, they will manipulate voting and they will steal voting, and therefore, try to make Kenyans believe that indeed it was predictable. That is a lie.
Hawa majamaa wasipojipanga ati waendelee na Kasongo sijui na one term, mimi nitawanyorosha asubuhi na mapema.
Unajua hii Kasongo nikishindana na yeye nitamkimbisha kama baisikeli ya kuibiwa.
Jukwaa limewekwa tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, mkakati wa kisiasa wenye kiwango kikubwa cha kihistoria. Eneo la kisiasa linafafanuliwa na vikundi vitatu tofauti vya wapiga kura ambavyo kila kimoja kina ufunguo wa ushindi. Kwanza kuna ngome ya mkuu wa sasa, Rais William Ruto ana wafuasi waaminifu milioni 9.2, msingi imara ambao kampeni yake imejengwa juu yake.
And then the 9 million votes, they also need to tell us where they're getting them from. If the guy scored, I mean, got 7.2 in the last elections, and he has done worse, is worse than what he was before elections, where can he say that he has gotten 2 million extra votes between 2022 and 2020 and 2025? So that's a lie. They are trying to cook numbers so that when elections comes, they will manipulate voting and they will steal voting, and therefore, try to make Kenyans believe that indeed it was predictable. That is a lie.
Pande wa pili wa mgawanyiko upo upinzani, muungano na wamiliki wapiga kura milioni 8.4. Hata hivyo, kundi hili kwa sasa halina kiongozi na linayumba, likitafuta utambulisho wake baada ya kifo cha msingi wake Raila Odinga. Wanaohamisha saa za kweli katika shindano hili ni wapiga kura milioni 4.4 wa maeneo ya vita. Wapiga kura hawa wanaoweza kubadilika waliokozwa katika maeneo ya Nairobi, Kajiado, Isiolo, Marsabit, Taita Taveta, Bungoma, Trans Nzoia na Lamu ndio tuzo ya mwisho, wasio mtu yeyote na wenye uwezo wa kuongeza mizani.
William Ruto has got close to 9 million votes with over 24 counties supporting him. Nataka, I want to make it clear, black and white, that Luo Nyanza does not support William Ruto for re-election. And those people who are in government calling themselves expert, Luo Nyanza was not left in government. There are people in government, people like Waziri Mbadi, Waziri Opiyo, who are left in government, and they earn individual salaries. They cannot therefore purport that if they are there, the entire community is there. No, yeah, hapana.
Hesabu ya kisiasa imebadilishwa kikamilifu na tukio la tetemeko kubwa. Kifo cha Raila Odinga hakikuwa tu msiba, bali kilikuwa mshtuko wa mfumo uliofunua udhaifu wa msingi. Kama ilivyothibitishwa na mjumbe wake Dennis Onyango, chama cha ODM kilijengwa karibu na mtu, si misheni. Katika pengo hili, Winnie Odinga anaingia, ambaye wito wake wa mkutano wa maajiriwa ni hatua muhimu ya kutumia uzito wa urithi wa baba yake. Chama sasa kimesimama kwenye vita, kijitambue upya na kiongozi wa kizazi kipya au hatari ya kuwa kikwazo cha kisiasa, kundi lake kubwa la wapiga kura likiwa tayari kufyonzwa na washindani.
There is a room for consultation, negotiation, and discussion. And the region is willing to consult and discuss with any other candidate that can offer alternative to what President Ruto is offering today. So in fact, those four counties, though the six counties of Nyanza must be withdrawn from that list of 24 counties of William Ruto.
Uhakika huu unachochea maswali mawili ya thamani ya mabilioni ya shilingi ambayo yanatawala mipango ya kimkakati. Kwanza, je, chama cha ODM kitadumisha muungano wake na Rais Ruto mwaka 2027 au migogoro ya ndani itavunja nguvu zake za kujadiliana na kusababisha upangaji upya? Pili, na muhimu zaidi, je, makundi mbalimbali ya upinzani yanaweza kuunganika nyuma ya tiketi moja?
There is a room for consultation, negotiation, and discussion. And the region is willing to consult and discuss with any other candidate that can offer alternative to what President Ruto is offering today. So in fact, those four counties, though the six counties of Nyanza must be withdrawn from that list of 24 counties of William Ruto.
Kichwa cha habari cha hivi karibuni kinachoelezea mashindano haya kama idadi ya wapiga kura ya Ruto dhidi ya Kalonzo Gachagua kinatumika kama bomu la kimkakati, likionyesha kwamba muungano wa upinzani unaweza kuwa changamoto kubwa kwa urais.
And you guys, I want to tell you that you are manipulating yourselves, you are deceiving yourselves. The ground is very clear. It is one term and one term, nothing more.
Hata hivyo, hesabu hizi zote zimefunikwa na kigezo kimoja kisicho na uhakika: kushuka kwa umaarufu wa Rais Ruto. Kushuka huku kumesababisha nguvu mpya yenye nguvu ya kisiasa, demografia ya wapiga kura ambayo inapita mashababu ya kikanda na ya kikabila. Nguvu hii inaundwa na makundi kadhaa muhimu: wenye pesa za mishahara au tabaka la kati lililokasirika na kodi, sauti ya kiadili ya kanisa, mafukara wanaohisi kusalitiwa na ahadi zisizotimizwa, na muhimu zaidi, kizazi kipya cha Gen Z, kikundi cha kidijitali kisicho na hofu ya kisiasa na kinachopigia kura masuala na utendaji, sio uaminifu wa kihistoria. Pamoja wanawakilisha kadi ya mwitu ambayo inaweza kuvunja utabiri wote uliowekwa. Kwa hivyo, uchaguzi wa mwaka 2027 sio shindano rahisi la farasi wawili. Ni vita changamano, vitatu mbele. Rais Ruto lazima wakati huo huo atetee msingi wake, ushinde maeneo ya vita na kurudisha imani ya umma uliokasirika.
That we do not have a problem with President Ruto. The only issue we have with the Ruto is the fact that he has done nothing. President William Ruto is the man on top, but he's doing nothing. And that is the most irresponsible act of a man, to be on top and do nothing. So because he has failed to do anything while at top, we want to bring him down so that he can think about himself after 2027 and decide on how he wants to stay.
Upinzani kwa upande wake lazima utimize yasiyowezekana, kuunganisha makundi yake yaliyogawanyika na kuelekeza hasira ya taifa kwa ufanisi kwa changamoto ya kura.
Nataka nikuambie kwamba the opposition is well organized and Kenyans have decided that they are speaking the language of one term. And let me tell you, it's just a matter of time. And even these our viongozi ambao wako Kenya Kwanza watakuja kushuka, wakuje opposition. It's about time watakuja kushuka, wakuje pale opposition, wakae pale, manake serikali inaenda kwa opposition as from next year July. Na hiyo mambo ya sijui William Ruto ako na 9 million, opposition iko na 8 point something, then swing votes. I want to tell you that those are cooked numbers. Na vile nilisema, these are numbers that have been cooked to create a scenario and put up a picture that William Ruto is likely to win elections, so that when he finally steals the votes, it can be justified that, guys, it was already predictable. No, that is wrong. That is misinformation. That is deceive. They are deceiving themselves. They cannot gather even 6 million if elections are to be done today.
Kila hatua kutoka wakati huu ni muhimu, kwani shindano hili litaamua zaidi ya urais, litaamua mwelekeo wa baadaye wa taifa lenyewe.
Gilgil oye! Harambee! Mumeamua ni one term. Hebu nione watu wa one term, one term.